Tunakufahamu wewe kama Mchaga. Why Mchaga? Yaani idea ya kuwa Mchaga ilikuwaje? Yaani ukachukua kutoka kabila la Uchaga ukaweka Mchaga.
Okay. Of course ilikuwa ni ubunifu, tunakutafuta kitu ambacho kitakuwa unique. Hakuna, siwezi kusema eti kuna maana kubwa au nini, no. Ilikuwa ni ubunifu tu kwa sababu before kuna jina nilikuwa nalitumia ambalo unajua enzi zile kidogo za ujana ujana sana.
Yeah.
Unachukua jina lako, si unaweka na jina la mpenzi wako, KA na mpenzi wako, unapata jina fulani hivi.
Yeah, unatengeneza AKA.
So nilikuwa najiita John Wizi mwanzo, si umeelewa? Kwa sababu mimi my real name is Jordan.
Oh, Jordan.
Na yeah, na huyo mpenzi wangu sihitaji jina lake wa zamani, siwezi kutaja jina lake, lakini kutoka kwenye hilo jina lake tu nilichukua herufi nikatengeneza hilo jina, lakini ni jina fulani hivi ambalo nilikuwa naona kama sasa kwa nini niendelee kujiita hili jina wakati huyu mtu siko naye tena, si umeelewa?
Mshaachana.
Alafu haiwezi ku make sense, alafu naona pia ni kama jina ambalo haliwezi kwenda, si umeelewa, litanichelewesha na nini.
Yeah, sure.
Kwa siku moja tu nikakaa nikawaza. Of course wakati nafanya kazi online media fulani ilikuwa inaitwa Yofev zamani, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa CB ambaye of course tuko naye mpaka sasa hivi Wasafi. Akaniambia, nikamwambia bwana, mimi nataka nibadilishe jina, mimi sitaki kwenda na hili tena John Wizi. Siwezi kuendelea kumfaidisha mtu yeye ambaye yes, unaelewa.
Kutumia ile.
Kwa hiyo nikamwambia mimi nataka nijiite Mchaga OG. Ah, Mchaga OG?
Okay.
Iwe nawe sasa jina gani? Nikamwambia mimi ndo nataka niondoke nalo hili hili. Kwa nini sasa? Mimi si Mchaga. Kwa sababu origin yangu mimi baba Mchaga, mama Mchaga. Si umeelewa?
Mama Mchaga, okay.
So ukicombine hiyo ni maana wewe ni Mchaga original.
Yes.
Si umeelewa? Lakini pia nikawaza nikaona kama ni jina rahisi ambalo linaweza kushikika na mtu kulikumbuka.
Kirahisi.
Kweli kweli alipinga kabisa. Akakataa, ni kwa sababu ni mshikaji wangu wa karibu kabisa, huwa tunashauriana vitu vingi sana. Alikataa kabisa kabisa. Lakini mwisho wa siku mimi nikakomalia na katika kile ambacho mimi nakiamini. Nikamwambia mimi naondoka nalo. Nikaondoka nalo kweli, kuondoka nalo mwisho wa siku nadhani limekaa kabisa.
Imekuwa brand kabisa. Okay, mtu akimwangalia hapa kwa haraka haraka Mchaga anaonekana ni mkaka fulani hivi bisho, minato mingi. Kwenye upande wa malezi kutoka kwenye familia yako, umelelewa hasa kwenye malezi aje?
Mimi nimelelewa sana kwenye malezi ya dini. Watu hawezi kuamini. Mimi yani nilikuwa naimba kwaya. Mara ya mwisho kabisa mpaka nafanya kazi Wasafi. Yani mpaka yani bado niko Wasafi. Yani naimba kwaya, huwezi kuamini kabisa. Kwaya ni praise and worship team.
Kabisa?
Mimi ni MKKT, nimebatizwa, nimepata kipaimara.
Wow.
Na kwa mtu ambaye ananifahamu, nasali pale KKT Lutheran Wazo Hill pale. Pale ndo nasali. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nimekulia yale malezi yote ya kidini yale kwamba
Ya kidini.
naenda kanisani. Of course pia mimi naweza pia kupiga music instrument, vitu ambavyo nimejifunza kanisani. Na kitu ambacho nakiweza sana na kimudu sana ni drums. Napiga sana drums, kinanda kidogo kwa mbali.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilijifunzia kanisani wakati naimba kwaya na nini na nini. Na ndio maana kuna baadhi ya clip unaweza kuniona somewhere labda napiga drums, watu wakashangaa, "Hey, bwana kumbe wewe unapiga drums." Isha kutokea nadhani ilikuwaga Big Sunday live show.
Yeah.
Kulikuwa kunafanyika sound check. Of course kwa sababu mwanzo mwanzo wakati ile show inaanza, producer mwenyewe au director alikuwa na direct ile show alikuwa ni Diamond. Kwa hiyo wakati huo Tudi Thomas akawa na set drums, afu some drums alikuwa hajafika, yani ana set vyombo. Kwa hiyo akawa inahitajika mtu awepo pale kwa ajili ya kupiga drums, test sound check, check kama kuna vitu viweke sawa.
Afanye majaribisho.
Kwa hiyo mimi nikaenda pale, nikawa napiga. Tudi Thomas ashai kuniona nikiwa napiga drums. Kwa akashangaa, nani, watu wengine ambao walikuwa hawajai kuniona wakawa wanashangaa, hey, kumbe unapiga na drums?
Hii imekuwaje?
Nikamwambia, okay.
Wow.
So kiufupi ni kwamba mimi nimekulia katika hayo malezi ya kidini kabisa, yani kwamba sikia Jumapili kanisani unatakiwa ushiriki ibada zote, Sunday school nimepita kote, yani hivyo.
Sunday school zile. Okay. Oh, sawa. Tunajua kutoka tuna siku zote kutoka kwa mdogo kuna ndoto ambazo natamani siku moja nije kufikia nao huko presenter ama kwenye upande wa tasnia ya habari. Hii ilikuwa ni ndoto yako ama ni kitu tu ambacho umeingia kwenye kutokana na changamoto za maisha?
Yani nikwambie kiukweli kabisa, hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kabisa. Na ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu sana. Mimi nilifanya vizuri sana. Of course mimi nilikuwa niko vizuri shule. Form 4 nilipata division 2.
Wow.
So umeelewa, nzuri kabisa ya mwanzo division 2. Lakini niligoma mimi kwenda form 5 na 6, na ukawa ugomvi mkubwa kabisa na familia yangu. Niligoma kwenda form 5 na 6. Kobi mkubwa akawa analazimisha, nenda form 5 na 6, nenda shule.
Nenda shule.
Kwani unaharakia maisha? Unataka uwe nini? Nikamwambia hapana mama, mimi nataka kwenda chuo.
Okay.
Chuo nataka kwenda kusomea nini? Nataka kwenda kusomea uandishi wa habari. Uandishi wa habari?
Hivyo uko sawa kweli, huna akili, uandishi wa habari utakulipa.
Naona mchanganya.
Unajua zile uandishi wa habari utakulipa.
Eh. Mhm.
Nenda 5 na 6. Niligoma kata kata.
Okay.
Yaani niligoma kata kata. Mwisho wa siku tu ndugu wa karibu na mama akamwambia, kama ni mtoto ametaka afanye hicho kitu, wewe mwache afanye.
Mm. Acha afanye.
Si unaelewa?
Mm. Mm.
Mwache afanye. Kwa hiyo nikaanza safari yangu ya kwenda chuo baada ya kumaliza form 4.
Mm.
Mimi sikuenda 5 na 6 kiukweli.
Mhm.
Nikaenda zangu chuo moja kwa moja, nikapiga certificate, nikapiga diploma. Baada ya kupiga I think certificate, baada ya kumaliza certificate nikaenda diploma, before si kuna ka field pale unafanya kidogo.
Unaingia diploma. Mhm, mhm. Kama jaribio kuona kama umeiva.
Nikafanya field Upendo Radio, of course ni radio ya KKT.
Mhm. Oh.
Kabla sijamaliza kufanya field Upendo Radio, hapo hapo nikapata field tena Clouds.
Mm. Okay, kumbe ushapita huko kote.
Watu hawajui kama mimi nimepita Clouds.
Ilikuwa mwaka gani?
Probably sijui ilikuwa mwaka 2024
Mm.
sijui no. Eti 2020, 2018 sijui kitu kama hapo, 17, 17, 18 hapo.
Mm, mm.
Nilipita field mi Clouds.
Okay.
Si umeelewa? Kwa hiyo nikapiga baada ya kumaliza field Clouds, nikarudi nikamaliza diploma yangu, nikachill kama miezi 6 home.
Mm. Mhm.
Sasa mshikaji wangu ambaye nilikuwa nasoma naye chuo CB, ambaye mpaka sasa hivi niko naye Wasafi.
Mhm.
Yeye akawa anasoma lakini anafanya kazi kwenye online moja inaitwa Yofev. At that time alikuwa anafanya poa sana. Ni miongoni mwa online medias ambazo zilikuwa ziko kwenye ushindani.
Mm.
Bongo5, Global, Yofev na kuna nadhani kuna online moja sikumbuki vizuri alikuwa anafanya Top Class, kitu kama hicho, yes, Top Class.
Yes. Mhm.
Ilikuwa ni online media ambazo zinafanya vizuri. Wakati huo online media unajua ndo zimeanza za moto.
Yeah, ziko moto. Eh.
Kwa sasa nikapata kazi huko, nikawa nafanya kazi, nikawa nafanya kazi, nikawa nafanya kazi.
Mm.
Basi mwisho siku simu zikaita Wasafi, tukaingia Wasafi.
Okay. Okay, mimi natamani kujua before umesema hapo kuna miezi 6 ulichill kidogo kabla ya kuingia field, ulikuwa unajihusisha na nini hasa?
Hapo sasa of course nilikuwa ni mtu sana, mimi nilikuwa ni mtu sana wa kanisani kama ambavyo nimekuambia.
Mm.
Kwa pale kanisani, church boy fulani hivi.
Church boy.
Kwa pale kanisani pale tulikuwa tuna kikundi chetu tulikianzisha kinaitwa Smart Juice.
Mhm.
Kwa sasa tunajua huko tu idle, huna cha kufanya.
Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kilikuwa kinaitwa Smart Juice. Kwa hiyo tulikuwa tuliomba pale kanisani, tulikuwa kila Jumapili tunauza juice. Kila Jumapili pale tunauza juice.
Wow.
Lakini tukaona no, haitoshi tu Jumapili kuuza juice. Yaani huwezi ukawa unafanya biashara, unasubiri Jumapili mpaka Jumapili ndio uuze.
Mm. Mhm.
Sio, umeelewa?
Jumapili ndo upate hela.
Sio kweli. Kwa hiyo hapo katikati sasa tukawa tuna kila siku tukawa tunazungusha juice.
Eh. Mhm.
Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa street tulikuwa tuna wateja wetu, yani mtaani ile na madumu nini, mmekula apron, mmevaa smart nini, mnatembeza juice.
Ah. Sababu wafate huko huko. Okay.
Ilikuwa inaitwa Smart Juice at that time.
Mhm.
Kwa hiyo hivyo nikawa naenda naenda naenda, ndo baadaye sasa wakati ipo kwenye hizo harakati simu ndo zikaja kuita, bana vipi ndugu yangu? Alinipigia huyo CB akaniambia njoo bana Yofev hapa kuna nafasi inahitajika mtangazaji.
Mm.
Basi nikaenda ndo nikaanza kazi pale.
Mm. Na mtu wa kwanza kuamini kwamba Mchaga ana kipaji cha kutangaza, yani anaweza akikaa pale kwenye mic ama kwenye kamera anaua kinoma, alikuwa ni nani?
Nadhani ni rafiki yangu huyo CB. Kwa sababu CB ndo aliweza kuniamini.
Mm.
Nitakwambia kitu kimoja, wakati mimi nafanya kazi Yofev, mimi nilikuwa siaminiki kabisa.
Mm.
Interviews zote kubwa alikuwa anapewa huyo mshikaji wangu anaitwa CB. Si umeelewa? Mimi nilikuwa siaminiki kabisa, bosi wangu alikuwa aniamini. And miongoni mwa watu pia ambao walikuwa wananiamini, sidhani kama watu watakuwa wanamfahamu, of course anaitwa Director Mu.
Mm.
Sasa hivi ni cameraman wa The Voice, kama watu watakuwa wanamfahamu yeye.
Okay. Mm.
Anaitwa Director Mu, yeye ndo alikuwa kama kiongozi wetu. Kwa hiyo alikuwa anaanza Director Mu, anafuata CB, alafu nafuata mimi pale.
Mhm. Na Mchaga.
Sio umeelewa? Kwa mimi nikawa siaminiki, zile interview kubwa akawa anapewa CB, akawa anapewa CB, lakini mimi nikamwambia ipo siku tu nitakuja ku prove what wrong.
Mm.
Sio umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo of course siku moja tu nimekaa, tuko na CB tushamaliza kazi kama hivi tumechill ofisini tunapiga piga story nini, ikaingia DM ya anaitwa Nelson Kisanga.
Mm.
Mkurugenzi, alikuwa mkurugenzi wa Wasafi FM, anaitwa Nelson Kisanga.
Mm.
Mdogo wangu shika namba yangu nipigie. Nikampigia pale pale.
Okay.
Hivyo mpigia akaniambia, vipi uko poa, uko poa? Naona unafanya kazi nzuri sana mdogo wangu.
Mm, mm.
Hem, naomba uje ofisini tuongee. Of course moja kati ya interview ambayo mimi ndio ilinipa kazi Wasafi, watu hawajui, ilikuwa ni interview ya Manyaunyau.
Mm. Na ndio ilikuwa ya kwanza.
Ilikuwa no.
Eh.
Interview yangu ya kwanza, no, nilikuwa nishafanya interview nyingi, lakini ilikuwa ni interview tu ambayo mimi sijui ilikuwaje, lakini interview ya Manyaunyau mimi ndio ilinipa kazi.
Mm.
Mwenyewe anajua Manyaunyau. Si umeelewa?
Okay.
Mpaka leo tunawasiliana, anajua kwamba interview yake yeye alionipa ndio ilinipa kazi Wasafi.
Ndio ilimpa Mchaga akapata nafasi.
Kwa hiyo kumbe watu walikuwa wanaona, yani kitu ambacho mimi niseme kitu kimoja.
Wow. Mm, mm. Mm.
Unapokuwa unafanya kitu, Fanya kitu kwa kuweka nguvu zako, juhudi zako na kila kitu, kwa sababu watu wengi wanaona, si umeelewa?
Yes. Kweli, kweli.
Yaani unachokifanya usisi kwamba mimi nafanya tu. Wewe unaweza kuona ni kawaida kwa sababu uko ndani, lakini nje ni kitu kikubwa sana na watu wanaona.
Yeah.
Kwa hiyo ile interview baada ya kuonekana ndio interview ambayo ilinifanya mimi nikapata kazi Wasafi, nikapigiwa simu nikaenda.
Okay.
Sasa wakati namwambia mshikaji wangu CB, akaniambia kweli wamekupigia simu eh. Of course yeye ndio alikuwa, kabla sijamwambia huyo mu wala bosi wangu wa wakati huo wa Yofe. Kwa nikamwambia bwana, mimi mwanangu nimepigiwa simu naenda Wasafi. Kwa hiyo nikaenda pale nika negotiate nao kila kitu, mshahara na nini na nini hivyo. Sasa nilivyokuja kuaga huku kwa bosi wangu wa Yofe, hakuniamini, yani hakuamini.
Hai, imekuwaje?
Wewe imekuwaje umepata kazi Wasafi? Kwa sababu yani alikuwa aniamini. Hata interviews kubwa zile nilikuwa sipewi.
Hakupi.
Si umeelewa? Kwa hata nilivyomwambia kwamba nimepata kazi Wasafi, of course ilikuwa ni kama kitu cha surprise kwake. Wewe kweli imekuwaje umeweza?
Imekuwaje?
Si umeelewa? Basi ndio hivyo bwana. Akaniambia bwana, kila la heri, sina kutakia majukumu mema na nini hivyo. Kwa tukaachana nao vizuri. Kwa mwisho wa siku mimi nikaenda Wasafi, piga kazi, piga kazi.
Mimi natamani kusikia, unajua kama ambavyo umesema kwamba anafanya mtu kitu anafanya mtu mwingine, ni wewe unaona kabisa mimi naweza nikafanya kile kitu ama naweza nikafanya ile interview. Ulikuwa unajihisi vipi hasa the time?
Obviously vibaya sana. Unahisi kwamba pengine labda mimi sina uwezo, sijafikia vigezo, nina shida gani au yani hawanioni au una changamoto gani?
Hawanioni nachofanya.
Si umeelewa? Kibinadamu ile unajisikia vibaya, lakini mimi nilikuwa nachukulia kama challenge tu kwamba naamini kuna sehemu mimi nitafika. Yaani nilikuwa naamini kwamba kuna sehemu ipo tu nitafika.
Yes.
Kwa kwangu ilikuwa naichukulia kama challenge hivyo.
Yes.
Na ndio maana hata mwisho wa siku nilipokuja kuaga bana, kuambia bana mimi naenda Wasafi, hakuna ambaye aliniamini.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Yeah.
So mimi natamani kusikia the first time ya wewe sasa baada ya kupigiwa simu kwamba yo Mchaga, njoo Wasafi kuna interview, ilikuwaje? Yani situation ambavyo ulijisikia ilikuwaje?
Ilikuwa poa sana kwangu kwa sababu nilikuwa naona ni sehemu kubwa sana. Na wakati huo Wasafi nadhani alikuwa anafanya jamaa mmoja anaitwa Philbert. Alikuwa baada ya kutoka Wasafi akarudi Sam Misago. Of course mwanzo alikuwa Sam Misago, akaenda Wasafi, akatoka Wasafi akarudi tena Sam Misago. Sasa hivi sijajua sasa hivi yuko wapi, ila tunaonana tu kama kitaani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliona kwamba mimi kwangu hii ni nafasi ya dhahabu, yani sio nafasi ya kuichezea.
Yeah.
Si umeelewa? Sio nafasi ya kuichezea. Kwa hiyo nilivyofika mimi nilisema tu hapa ni, yani hapa ni kupiga kazi. Si umeelewa?
Nikubutua.
Na watu hawajui mimi hapa kufika nilipo yani ni kwa sababu ya digital. Yani YouTube na Instagram ndio imenifanya mimi kuwa Mchaga OG. Sio mainstream.
Wow.
Mainstream mimi sina hata miaka 3 kwenye mainstream. Radio na TV sina hata miaka 3.
Sana sana umezoea kwenye
Yani ni kwenye YouTube, yani YouTube na Instagram ndio imenifanya mimi kuwa hapa Mchaga OG. Si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo nilipiga kazi kiasi kwamba nilimfanya yule boss aliyeniita Nelson Kisanga awe proud na mimi.
Yes, asione kama amekosea.
Si umeelewa? Yani alionekana kwamba bwana hujakosea. Neli udogo umemtoa wapi huyu? Si umeelewa Diamond? Neli udogo umemtoa wapi? Nakumbuka kuna siku jioni kama hivi tushamaliza kazi tumekaa nje tunapiga piga story, bosi Simba akawa anashuka ofisini. Akatukuta pale chini, niko mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Bob Sai. Of course alikuwa ni videographer na editor wa The Storybook, na alikuwa anafanya pia Big Sunday Live, editor wa Big Sunday Live. Sasa hivi hayupo, anapiga mitikasi yake biashara zake. Si yuko Singida. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunafanya kazi wawili, yeye alikuwa kama cameraman wangu. At that time yeye alikuwa SNS. Kwa mimi nilivyotoka Your Fav wakati naenda Wasafi, niliambiwa wewe njoo na mtu wako ambaye unafanya naye kazi. Yaani njoo na geng yako. Si unanielewa?
Ah, tena nao kawasomba wengine.
Yaani kwamba wewe njoo na geng yako, kama una geng yako njoo nayo, wote tunawapa kazi. Kwa mimi kwa wakati huo nilikuwa sikuweza kumchukua cameraman ambaye alikuwa yuko pale Your Fav. Kwa hiyo nikashauriana na mshikaji wangu CB. CB akaniambia mbona kuna Bob Sai yupo? Wakati huo Bob Sai alikuwa anafanya kazi SNS, Simulizi na Sauti. Wote tulikuwa tumesoma chuo kimoja, yani mimi, CB, Bob Sai, wote tulikuwa tumesoma chuo kimoja. Kwa hiyo tulikuwa tunajuana vizuri sana. Yeye alikuwa ni mzuri kwenye editing Bob Sai na kushoot. Kwa nini usimchukue Bob Sai? Kwa hiyo nikampigia Bob Sai nikamvuta kwamba bwana kuna mchongo hapa, nimeambiwa nije na cameraman wangu na nini na nini. Nikamtoa SNS, yeye akaja Wasafi. Kwa hiyo siku hiyo sasa tulikuwa tumechill kwa sababu ya ule utendaji wetu wa kazi mzuri.
Ukamvutia huko.
Tukawa tumechill chini. Simba akawa anashuka kutoka ofisini kwake akatuambia, "Eh bwana vipi? Ah, shwari, mnaua sana wadogo zangu. Hivi vipi mshapewa laptop yenu?" Si umeelewa? Hapo mimi sijui kwamba tulikuwa tumeaidiwa laptop, sijui.
Haujui chochote.
Kumbe sielewi chochote. Kumbe tulikuwa tumetengenezewa hayo mazingira kwamba tunatakiwa tupate laptop vitendea kazi vya kwetu.
Vitendea kazi.
Nikamwambia bado tujapewa. Neli mnazingua bwana. Wapeni madogo laptop yao bwana, si umeelewa? Kwa hiyo ikaenda kununuliwa laptop ya kwetu.
Sisi binafsi, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi pale Wasafi Media ndo mtangazaji wa kwanza ambaye nilikuwa napewa vifaa kwenda kulala navyo nyumbani. Si ushanielewa?
What?
Yaani ndo mtangazaji wa kwanza wote ambao walikuwa pale.
Yaani kuachana na wote ambao walikuwepo pale.
Mimi ndo nilikuwa mtangazaji wa kwanza ambaye nilifikia hatua kwamba nikawa naruhusiwa kupewa vifaa, yani kamera, microphone, sijui laptop, tunalala navyo nyumbani.
Vyote hivyo.
Which kwenye peaceful kabisa, which kwenye kampuni nyingine hiyo hakunaga.
Peacefully kabisa na kesho unarudi navyo ofisini. Yeah.
Si umeelewa? Ukishatoka na kifaa, umeenda kufanya kazi, umerudi, umekiandikisha kwa umerudisha kiko salama, unakiacha store.
Yeah.
Si umeelewa? Lakini mimi tulipewa vifaa vyetu wenyewe kwa sababu ya namna ambavyo tulikuwa tunapiga kazi.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda hivyo ikaenda, mwisho siku hivyo ukuaji kwa unakuwa, interviews unafanya nini, unaonekana jina linazidi kukua, watu wanapenda unachokifanya.
Jina linazidi kukua.
Yeah.
Ni changamoto gani hasa ambazo ulizipata kwa sababu ulitoka kwenye online media mpaka kwenda kwenye mainstream? Kuna ile unaona kuna vitu ambavyo ulikuwa hujavizoea hasa kwenye upande wa kutoka kwenye online mpaka kwenye mainstream. Zipi hasa ambazo ulizipitia that time?
Siwezi kusema labda kulikuwa kuna changamoto kubwa sana.
Maana si hapo direct si uenda kwenye upande wa radio.
Changamoto ni au kwenye radio? Kwenye radio?
Si ulikuwa kwenye online?
Kwenye online, yes.
Ukaenda Wasafi mainstream.
Yeah.
Changamoto gani hasa ambazo ulipambana nazo?
Hakukuwa na changamoto. Yaani siwezi kusema kwamba kulikuwa kuna changamoto hizo. Kama zilikuwepo ni ndogo ndogo tu, kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kuaminika. Si umeelewa? Unajua kuna radios nyingine mtu hawezi kupa nafasi kwa sababu unajua radio ni kitu ambacho ni live, eh?
Yeah.
Na hakuna kitu kigumu kama live. Unaweza ukawa uko mtangazaji mzuri sana kwenye vipindi vya recorded shows hizi, lakini when it comes kwenye live, yani ni kitu kingine sana.
Tuko zile live.
Si umeelewa? Lakini mimi naamini kwa sababu nilikuwa nafanya kila siku, nilikuwa nafanya mara nyingi, ilikuwa rahisi mimi kuweza kufanya live. Si umeelewa, eh? Kwa sababu live sio kitu cha mchezo. Unaweza kaongea maneno yote yakaisha, ukasema naongea nini sasa hapa tena eh.
Haswa. Yakaisha afu uelewi nini kinafuata.
Lakini ni kitu ambacho kwa sababu nilikuwa nishafanya muda mrefu, nilikuwa nimezoea. Kwa hiyo nilikuwa na chip in kwenye baadhi ya shows, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa nina matukio yangu ambayo nimeshafanya mengi sana makubwa. Mfano kuna interview moja ambayo nishawahi kufanya ya kumsaidia mzee mmoja, alikuwa anagonga kokoto, ni kipofu.
Yeah.
Alikuwa anagonga kokoto Tegeta. Si umeelewa? Nilifanya ile story ilikuwa kubwa sana na nilipata feedback kubwa sana mpaka watu nje Marekani, wapi wapi, tunataka tumsaidie huyo mzee, tunataka tumsaidie huyo mzee.
Yeah.
Kwa hiyo story kama zile nilikuwa, yani mimi nilikuwa naibua kitu alafu kinakuja kinakuwa kikubwa. Kwa sasa ili kukiendeleza kwa kikubwa zaidi kinatakiwa pia kipite kwenye mainstream, kwa mfano kama radio, TV na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa najikuta kwamba sasa inabidi ni kitu changu ninachokifanya kichip in kwenye shows. Kwa hiyo nakumbuka at that time hiyo story ilibidi iingie kwenye kipindi cha Mashamsham. Wakati huo na Marehemu Dida, Mungu amrehemu.
Yes.
Wakati huo na Marehemu Dida. Kwa hiyo tukafanya ile tulilibeba lile jambo kwa ukubwa la yule mzee kuweza kumsaidia, tukakusanya fedha, mimi na Marehemu Dida tukaenda tukamtembelea mpaka nyumbani kwake. Of course tukamkabidhi zile fedha, na Marehemu Dida pia alimpa vitu, watu wakawa wanatoa vitu, wanataka kwenda kumuona, wengine tukawa tunawapa mawasiliano, wanaenda kumuona. Kwa hiyo nilikuwa naanza kuchip kwenye vipindi vya redio na sio mtangazaji wa redio. Si unanielewa? Yaani niko online lakini stories zangu ambazo nazifanya zilikuwa ni kubwa kiasi kwamba zinatakiwa zipite pia kwenye mainstream radio na TV.
Yes. Zile za kwenye mainstream. Yes.
Kwa hiyo nikawa na chip, sina kipindi wala nini, lakini na chip kwenye vipindi, naingia kwenye Mashamsham, sijui kesho nipo kwenye Jana na Leo. Nilifanyaga pia, nakumbuka kuna story moja pia ambayo kwa upande wangu ilikuwa kubwa, nilicover sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Alex Koroso, somebody Alex Koroso. Kuna tukio moja lilitokea Sinza kwenye baa. Jamaa alipigwa risasi, aliuawa.
Yeah, yes, I remember.
Kama mtakuwa mnakumbuka hilo tukio. Yeah. Kwa ile story nilicover kwa ukubwa sana usiku baada ya tukio, muda ule kwenda nikaenda pale nikapiga link na nini. Yaani mpaka jamaa anakuja kuzikwa, kutembelea nyumbani kwake, mpaka makaburi kote, yani nilifanya coverage.
Yote uliimaliza.
Kwa hiyo ikawa story kubwa sana. Nakumbuka pia ikabidi ni chip in kwenye show ya Jana na Leo at that time.
Yes.
Nikaingia kwenye ilikuwa no mgahawa kabla Jana na Leo, cha jioni, mgahawa cha kina Baba Levo.
Mgawa cha jioni kile.
Kwa hiyo nikaingia kwenye ile show. Kwa hiyo mimi nilikuwa na stories zangu binafsi ambazo zilikuwa kubwa kiasi kwamba sasa zinanihitaji niingie kwenye mainstream, si umeelewa?
Ina deserve kwenye mainstream.
Kwa hiyo nikawa naanza kuchip in, kuchip in, kuchip in. Basi mwisho wa siku akaona sasa huyu kijana huyu, hebu tumweke kwenye TV na radio.
Acha tu tumweke huko. Okay.
Yeah.
The first time ya Mchaga kusimama kwenye stage kuhost ilikuwaje?
Yes, ilikuwa ni tamasha la Tumewasha. Tulikuwa tunawasha mikoani radio. Tulikuwa tunawasha frequency of course. Nadhani ilikuwa sijui ni mkoa gani, Mungu wangu. Sijui Dodoma, sijui ilikuwa mkoa gani. Not Dodoma. Sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni mkoa Mmoja wapo na nakumbuka ilikuwa ni kama sio Wasafi Festival, ni tamasha la kuwasha frequency. Stage manager alikuwa ni Jamal April. Ndio alikuwa stage manager at that time. Nikamwambia boss, mimi naweza. Sio unaelewa? Mchaga unaweza?
Wewe mwenyewe.
Eh. Kweli utaua. Kwa hiyo akawa ni mtu fulani kama naye aniamini.
Nakuamini.
Mbona sije kukuona ukihost wakati huo sasa hizi shows, yani watu ambao wako kwenye stage alikuwa ni Ray Mshana, Mbaba, au sio bwana? Mauta Msanya kwenye stage alikuwa anapanda Jonijo, sio unaelewa? Kwenye stage alikuwa anapanda Ali, alikuwa na mara chache sana Ali alikuwa na mara chache, lakini hiyo ndio ilikuwa line up inajulikana kwamba tukienda kwenye matamasha Mbaba au ndo wata host stage, wata hype na nini, Mbaba, Ray Mshana, Mauta Msanya pamoja na Jonijo.
Na wote wakali. Lazima watakuwepo.
Kaambia bwana unaweza, unaweza, utaua, utaua. Fresh, mimi nakupa nafasi. Basi wewe utaanza kufungua show. Nikapewa kufungua show. Bwana
Libaruza.
niliamsha watu. Niliamsha watu pale, niliamsha watu. Yani kila nikiwa mbele pale naamsha watu, nikigeuka nyuma namwangalia Jamali, Jamali anafanya hivi, anasema yes, ndio tuondoke mdogo.
Sorry. Ndio.
Kwa hiyo niliua sana. Nilivyotoka pale, huwezi kuamini Jamali alinipa mkono, mwanangu umeua sana, akanihug yani kwa furaha, unaona kabisa da, mshikaji ameelewa.
Yeah, ameona.
Kwa hiyo from there ikawa ndo tobo langu bwana, ikiwa kwenye tamasha lolote ambalo tunajua anatakiwa host sijui nini kwa hype, Mchaga lazima awepo pale, yani ratiba yake lazima iwepo.
Lazima Mchaga atakuwepo.
Kwa hiyo ndo ilianza hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi natamani kusikia story moja ambayo ilikuwa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, presenters wa Wasafi kati yako wewe, Motown Sanya ambaye umemtaja hapo, alikuwa tayari mwenzako ameshafika nafasi ya kuendesha stage, I mean show za kwenye stage.
Yeah.
Wanasema kwamba wanawashindanisha kwenye upande wa kazi zenu. And then baadaye tukaona mmewekwa kwenye kipindi kimoja cha weekend kile. Ilikuwaje yani?
Okay, si of course hivyo ni vitu vya kawaida watu labda kuwashindanisha, si umeelewa? Lakini mimi ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Mimi kama unatufuatilia vizuri sana, mimi na Sanya character zetu ni mbili tofauti. Yaani character zetu hazifanani. Si ushanielewa? Sanya ni mtu ambaye anafanya street shows na ameitengeneza brand yake katika namna fulani vya ugangster. Yani sikia, yani mimi Mota Msanya nembo mtaki taki na misha kibao, lakini pia unajua zile, yani amejitengeneza brand yake kwamba sikia, mimi nitafanya street show, alafu mimi mtangazaji wa masela, mimi mtangazaji wa waone, si unaelewa?
Yes. Yes.
Lakini mimi nimeitengeneza brand yangu kwamba sikiliza, mimi show mpoaji, yani unajua zile yoyo nyingi, unajua the most and some, unajua zile line line, yani kila mtu ametengeneza brand yake katika namna yake.
Yeah. Yes. Zile. Yes.
Kwa hiyo ukisema unatushindanisha, sijui inakaa vipi, lakini of course ni vitu vili tofauti. Na kuwa kwenye kipindi kimoja ni jambo la kawaida, kwa sababu unapokuwa kwenye shows lazima, kwenye show moja lazima kuwa kuna characters tofauti tofauti, si umeelewa? Lazima kuwe kuna pengine labda mtu ambaye atakuwa ni anchor, mtu ambaye atakuwa yuko very serious. Lazima kwenye show pia atakuwepo mtu ambaye kidogo ana ucheshi ucheshi, utamweka mtu kama Baba Levo kwenye show. Lazima kutakuwa kuna mtu fulani hivi ambaye labda yeye atakuwa anapita kwenye ngoi, anadili na michezo.
Yes.
Kwa hiyo show ilikuwa inahitaji kuwa hivyo, na ndio maana ilikuwa ina characters tofauti tofauti. Ilikuwa na Mota Msanya, ina Mchaga OG, ina Allen Donald, si umeelewa, ina Kyla Medi, yani iko hivyo.
Yes. Lete test tofauti.
Hakukuwa kwamba eti labda eti sijui kwa sababu hawa inaonekana wanashindanishwa, basi ngoja tuweke sehemu moja ili Yeah.
Okay. So hapa kwenye The Journey tunatamani kujua kuanzia mwanzo ulitokea wapi, safari yako ya sasa hivi. Mimi natamani kusikia neno ambalo wazazi wa Mchaga, especially kwa upande wa baba Mchaga, aliwahi kumsihi mwanae kwenye utafutaji ama kwenye hustling zake.
Mengi sana. Mi mama yangu bwana anapendaga sana kunisihi niende kanisani. Yaani kila ikifika siku ya Jumapili mimi mama yangu lazima nipigie simu kila Jumapili. Umeenda kanisani? Sasa kidogo unajua lazima ujingate-ngate, mama nimeenda.
Yes.
Na mimi mostly bwana, mimi weekend, when it comes, ikifika tu weekend, kunipata usiku ni mara chache sana, kwa sababu nakuwa yani napiga kazi sana weekend.
Weekend.
I mean kunipata asubuhi weekend, ukinipigia simu asubuhi yani ni ngumu kunipata. Labda kwanza kuanzia kwenye saa 8 saa 9 ndio utakuwa unanipata.
Mchana hiyo.
Mchana, kwa sababu mimi nakesha sana ikifika weekend.
Okay.
Yaani nakesha sana kwa sababu ya kazi na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kila Jumapili mama lazima nipigie simu kutaka kufahamu huyu mtu ameenda kanisani huyu.
Au hajaenda.
Simu au hajaenda, si unajua sasa unakuta nimelala na nini hivyo.
Yeah.
Mama, nimeenda, sometimes unamdanganya sana, mama sijaenda, unajua zile.
Unaweka uongo. Unajua mwenyewe ulichokifanya.
Kwa hiyo amekuwa akinisihi sana kumkumbuka Mungu na kwenda kanisani na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Na nakumbuka pia nishai kufanya, ilikuwa ni Wasafi Fest, tumewasha tamasha la Tumewasha, ilikuwa ni Dodoma. Nakumbuka kitu kama hicho. Niliingia stejini bwana na jeneza, niliingia na ile theme ya Undertaker.
Yeah.
Niliingia stejini. Yaani nakumbuka sasa hiyo ndio ilikuwa noma, hiyo ilikuwa ushindani.
Yeah.
Yaani hiyo ilikuwa ushindani mkubwa sana. Jamal alikuwa ameingia kama ameganda stejini, sijui Mota Msanya kaingia na staili yake, sijui Mtu Imara kaingia na staili yake. Mimi nakumbuka niliingia na jeneza, yani niko ndani ya jeneza. Nilikodi gari kabisa, ile gari ya kubebea jeneza yale.
Yes. La kubebea, yes.
Nikakodi gari kabisa, akaniingiza stejini, zikapatikana shot kabisa, I mean gari inaingia uwanjani kama imebeba jeneza na mimi niko ndani, jeneza likabebwa, nikaja nikashusha stejini pale.
Yo.
Nikafungua jeneza lile nikatoa.
Naikumbuka ile, naikumbuka.
Sio unaikumbuka eh?
Naikumbuka.
Yeah, hiyo sasa. I say ile bibi mkubwa alinimind sana.
Wewe.
Yaani ile hii ilikuwa noma. Umefanya kitu gani?
Idea gani hizo?
Hii idea gani? Ni vitu gani hivi unafanya? Hebu nenda kanisani katubu mwanangu, nenda katubu. Si unajua zile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimuumiza sana mama.
Yeah.
Aliniambia ni usirudie tena hicho kitu.
Yeah.
Yaani tafuta ideas nyingine za kufanya kwenye show zako, lakini sio kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Si unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho alinisi sana na hakupendwa. Nikasema
Ndo kwa mara ya kwanza kitu ambacho kwenye career yako ulizingua.
hichi kweli hii nimezingua ina sana.
Na ni mmoja kati ya mtu ambaye anakusupport sana kwenye kazi zako.
Mamangu mimi anasupport sana na ananifuatilia sana. Yaani ananifuatilia mno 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 mno.
Okay.
Hata kwenye redio, mbona leo wakina Mashamshamu walikuwa wanapenda sana kuniua, wakina Juma Lokole, Idris Kitana, Marem Dida. Walikuwa wanapenda sana kunizungumzia. Nilikuwa nasikiza Mashamsham leo. Nasikia wakina Dida walikuwa wanakusema, wanasema eti wewe Mario.
Okay.
Si unaelewa. Wewe Mario, kwa hiyo mama alikuwa ananisikiliza sana, akaniambia hamna bwana, wanatania tu na nini na vitu vingine kama hivyo.
Kesi ishafika kwa bi mkubwa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport sana, ananifuatilia sana. Na sehemu ambazo nakuwa nakosea huwa ananishauri.
Okay.
Yeah.
Okay. Na umezungumzia hapo bi mkubwa alisema kutokana na ile alichokuwa anakizungumza Mchaga ni Mario and all stuff. Na stories zimekuwa zikizungumziwa kwamba Mchaga ni mmoja kati ya vijana ambao anapenda sana totos.
Yaani napenda sana toto.
Yes.
Sijui kwa nini, lakini sielewagi kwa nini wanaume wengi wa Wasafi huwa tunaonekanaga kama sisi tunapendaga sana toto.
Kwa nini sasa? Yaani why Wasafi?
Yaani sijui kwa nini tuna hiyo, sijui kwa nini hiyo tunachukuliwaga hiyo picha. Yaani hata ukikutana na mdada labda umemuelewa nini, unajua zile unataka utupe vocal. Wewe si mpaka Wasafi wewe. Yaani wewe kaka Wasafi nyinyi, vicheche mja tu, unajua zile. Yaani sasa si kwa nini, yani si kwa nini wakaka Wasafi tunaonekana hivyo, lakini sio kweli.
Yes.
Sisi wakaka Wasafi kikweli.
Au kutokana na mkuu, yes.
Na mkubwa? Hamna.
Kutokana na bosi wenu historia yake kuwa na huyu huyu kesho.
Sidhani. Labda wanaichukulia hivyo, lakini sasa mimi siwezi kuadmit hilo. Mbona katulia tu, ana ndoa yake.
Sasa si zamani ilikuwa hivyo.
Labda sijui, labda kwa sababu kama kipindi hicho watu walikuwa wanachukulia hivyo, lakini sisi wakaka Wasafi tu niambie watu kwamba ni wakaka ambao tumetulia jamani, hatuna shida, tukiwa
Ni kweli hayo. Kwa wadada mnaruhusiwa.
na
Mchaga akipitisha pale mistari yake usi.
yani sio tena jamani wakaka Wasafi nyinyi, hamjatulia vichecha. Hatuko hivyo, ni mentality za watu ambazo wamezitengeneza.
Okay.
Lakini mimi siko hivyo, nimetulia.
Okay. Sawa. Speaking about mwonekano wa Mchaga, ni moja kati ya presenters ambao wanaua sana kwenye fashion. You're doing very good kwenye upande wa mwonekano.
Thank you. Asante.
Unazingatia nini hasa?
Mimi nazingatiaga sana kupendeza. Huwezi kuamini, miongoni mwa watu ambao before nilikuwa navaa vibaya sana ni mimi. Yaani nilikuwa navaa vibaya kiasi kwamba yani ilikuwa hata mkubwa mwenyewe Simba ni kitu ambacho alikuwa yani hapendi. Wewe unavaaje mdogo wangu? Mbona marangi rangi mengi? Unajua zile. Wewe unavaaje sasa hivyo?
Yeah.
Si unanielewa? Na asha kunitolea mifano kadhaa akiwa location huko. Mimi niliambiwaga tu akiwa location ana shoot. Labda anamtania msanii mwenzake anashinda, jamani.
Kama Mchaga.
MChaga OG umevaa rangi rangi nyingi, unajua zile. Kama Mchaga OG, unajua zile.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana. Kilikuwa kinaniuma sana. Lakini ni vitu ambavyo pia mimi nilikuwa navipokea kama changamoto alafu navifanyia kazi.
Navifanyia kazi.
Kwa hiyo kuna hivyo nikawa najaribu kujibadilisha kidogo kidogo, kubadilika kidogo kidogo. Kuna siku nakumbuka niliposti picha, ilikuwa ni beach somewhere hotelini, hotel fulani hivi, nikawa nimepiga picha kali nini, nikapost. Akanitumia DM Simba, akaniambia, safi sana mdogo wangu, umepoa sana.
Sasa inabidi uende hivyo.
Ashaanza kuelewa mitoko.
Au nikaona okay, kumbe sasa hivi unaanza kueleweka. Kwa hiyo nikasema basi itabidi nipite humo humo niende na moto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi navizingatia sana.
Sawa.
Na kama wewe ni msanii ukija labda tunakutana kwa ajili ya kufanya interview, ukija vibaya naweza nikakukalisha. Mimi ndo nikaonekana msanii alafu ukaonekana sasa ndo mtangazaji.
Ehe.
Yeah.
Ehe. Okay. Nikurudishe kwenye mwaka jana 2025 kwenye harusi ya Jux. And muonekano wako ama ile vazi ambalo ulikuwa umelivaa ni moja kati ya vazi ambalo lilizungumziwa sana. Yaani inakuwaje? Mwanaume unavaa skirt.
Sketi. Yeah.
Idea ilitoka kwa nani? Ni wewe mwenyewe au designer ndo alikutengenezea ile?
Ile idea bwana ilitoka kwangu, afu nikamshirikisha jamaa wangu mmoja anaitwa Mbele Brand. Nikamwambia bwana, mimi nataka kitu cha tofauti sana kwa sababu najua of course tulikuwa tumevaa vile, tulikuwa watu wawili tu kwenye ile shughuli. Ni mimi nakumbuka na Uncle T. Tulikuwa wawili tu.
Okay.
Nikamwambia bwana, mimi nataka kitu cha tofauti kwa sababu najua hii event watu watakuja wamekula majumba na nini, kila mtu atakuwa amepania, kwa sababu ile ilikuwa ni event ambayo tukio ambalo litazamwa sana na mastaa wote walikuwa pale mjini.
Inatazamwa. Yes.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kitu cha tofauti.
Okay.
Yani nataka kitu cha tofauti ambacho sio kila mtu atakuwa amekivaa. Si unaelewa?
So haikukwaza ile maneno ya watu kuzungumza, oh.
Haikunikwaza kwa sababu hawajui ile ni vazi la asili, ni vazi la Kiyoruba kutokea Nigeria.
Oh.
Kama mtu unafuatilia fashion Nigeria, yani ile ni vazi lao la kawaida kabisa kwa wanaume.
Yes.
Ni vazi la Kiyoruba, yani ni vazi la kiasili kutokea Nigeria. Kwa hiyo kwa sababu pia harusi ile ama tukio lile lilikuwa lina theme hiyo ya dada yetu, tunajua shemeji yetu Priscilla ni Nigeria, si unaelewa?
Nigeria.
Kwa hiyo kulikuwa kuna theme mbili, kulikuwa kuna wa Nigeria pia na kulikuwa kuna wa Tanzania. Kwa hiyo nikasema kwa sababu tuko Tanzania, embacho mimi niondoke na theme ya kwao wao wa Nigeria. Kwa hiyo nikaja na ile style, ile ni vazi la kiasili tu, ni la Kiyoruba kutokea Nigeria. Kwa hiyo watu tu walitoka na mapovu kwa sababu hawajui fashion. Yeah, lakini ni vazi la kawaida sana. Ukienda Nigeria watu wanavaa vile kawaida sana yani. Yeah, ni kama tu mtu amepiga zake msuli.
Yes.
Kwani nikivaa msuli nimevaa sketi au kanga?
Haujazingua.
Si vazi tu la kiasili, si umeelewa, la pwani.
Yes, yeah.
Kwa hiyo ile ni vazi la kiasili kutokea Nigeria, yeah.
Kabla ya kuzoea hizi comment kwenye mitandao ya kijamii, kwa mara ya kwanza unapata zile comment mbaya, watu wanakukriticize kutokana na jambo fulani. Especially kwenye watu wanaamini wakaka weupe ni wakaka.
Yes, na of course nilikuwa nataka niseme hicho kitu. Sijui kwa nini mtu ukionekana, sijui kwa nini Watanzania wanapenda kuichukulia. Yaani mtu ukionekana smart, una rangi yako vizuri, unatumia kashawa gel fulani hivi, si unajua vipako tu kidogo, yani unang'aa, futa lako la nazi. Sijui kwa nini watu wanakuchukulia tofauti. Hizo comment nimekuwa nikutana nazo nyingi sana.
Okay.
Shoga huyu, unajua zile, si unanielewa?
Yes.
Watu wanakuchukulia katika namna tofauti. Sijui kwa nini. Yaani sijui kwa nini. Na mimi mara nyingi huwa sitakagi kuprove watu wrong kwa sababu watu wangu wa karibu wananifahamu.
Wanakufahamu.
Watu wangu wa karibu wananifahamu. If wewe unadhani kwamba mimi niko hivyo, sijui shoga, then try me. Wewe ni mtoto wa kiume wa kike, try me. Alafu ndo utajua ni kwamba okay, huyu mtu yuko.
Kama unachokihisi kio.
Kama unachokihisi ni sahihi, then try me.
Okay.
Yaani ndo utajua kama ni mtoto wa kiume wa kike, try me. Alafu ndo utajua kwamba huyu rijali ama vipi. Lakini ni vitu ambavyo nakutana navyo, nishakutana hizo comments sana.
Yeah.
Hata kuna rafiki yangu mmoja juzi ashakuniambia hicho kitu, alikuwa na marafiki zake, akamwambia, yule Mchaga yule, yule mbona nasikia namna gani, vipi mchele mchele yule, si unanielewa? Sasa sijui tu. Basi tu mtu ukishakuwa smart, kijana unajipenda, mweupe nini, comment kama hizo zinakuja.
Lakini comment kama hizo zinakutana nazo.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na haviniumizi kichwa mimi.
Okay. So speaking about industry ya media kwenye upande wa hapa nchini Tanzania, kumekuwa kuna ushindani especially kwa upande wa mahosti wa radio, na hivi karibuni hapa juzi kati zilifanyika tuzo za na kwenye kipengele cha best male media personality kwenye upande wa radio akapokea mdogo wako ba. Si mdogo wako?
Yeah, familia yangu kabisa. Kijana wangu anajua Rich, yeah.
Yes, Rich Msafi. Wewe umeichukuliaje kama mmoja kati ya presenter ambaye unafanya vizuri kwenye upande wa radio and TV?
Of course ni
Wewe umeruhusu kweli kuona ile dogo ana deserve kuwa best male I mean radio presenter kwa hapa Tanzania wakati na nyie mpo?
of course mimi naweza kusema ana deserve kwa sababu anafanya vizuri. Rich anafanya vizuri. Na mimi niseme kitu kimoja, watu hawajuagi tu. Mimi I'm so proud of Rich kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao nina mchango kwa kiasi fulani pale ambapo yeye alipo. Anafahamu.
Okay.
Kwa sababu Rich mimi nadhani nilianza kuwasiliana naye fresh akiwa nadhani fresh from chuo kabisa, ametoka chuo DSJ kama sijakosea.
Mhm.
Ametoka chuo na alikuwa ni mtu ambaye ananicheki kwa sababu at that time mimi nafanya, yeye alikuwa bado, na mimi ndo nilikuwa moto nini kwenye ma online nini.
Mhm.
Bwana bro vipi, shwari shwari. Bwana nataka nipige kazi na nini na nini hivyo. Nadhani media ya kwanza kuna siku sijui ilikuwa tayari pale ashakuwa Clouds Plus, ila nakumbuka kuna wakati Johari Chagula alincheki baada ya kufungua ile TV yake inaitwa Lokoma.
Mm. Mhm. Mm.
Sijui kama nitakuwa niko sawa, kumbukumbu zangu kama zitakuwa ziko sawa.
Mhm.
Akawa anatafuta mtangazaji.
Okay.
Na wakati huo nadhani Rich ndio alikuwa ananicheki. Kama sio Lokoma TV basi ni Clouds Plus.
Mhm.
Akawa ananicheki. Oh, nadhani ni Clouds Plus. Clouds Plus, yes. Wakati huo ikiwa chini ya alikuwa program manager alikuwa anaitwa Emmanuel Ngalapa.
Mm.
Radio Doctor sasa hivi anajiita Radio Doctor Instagram. Emmanuel Ngalapa akanicheki, ananiambia natafuta dogo ambaye mchangamfu kama wewe ambaye atakuwa anaua, anataka anatoka toka kufanya interviews. Nakumbuka nilimcheki Rich Msafi kwa sababu alikuwa ananicheki cheki mwanzo, bwana vipi bro, hivyo nafasi na nini.
Okay. Mm.
Nikamwambia basi fresh, kuna sehemu wanataka mtangazaji hivi na hivi, nikamconnect naye na yule Emmanuel Ngalapa.
Okay. Mhm. Mm.
Nadhani alifanya fanya pale Clouds Plus kidogo, akafanya kidogo. Baada ya kufanya Clouds Plus kidogo, akaja Roger Masori ndo akampa shavu, akamfanyia mpango wa kwenda East Africa.
Mhm.
East Africa, sorry, East Africa TV.
Oh. Mhm.
Nadhani alikuwa kama mtu wa digital pia. Nadhani alianzia kwenye digital kitu kama hicho.
Mm.
Roger ndo akampeleka East Africa TV. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepita kwenye mikono yangu kwa sababu nilimshika mkono kumsogeza sehemu moja, akaenda Roger akamchukua akamsogeza sehemu nyingine, mpaka sasa hivi tunaona yuko pale ambapo yupo.
Mm.
Ana deserve kufanya vizuri, ana deserve kuchukua tuzo ambayo amechukua, na mimi nampa big up aendelee.
Mhm.
Na kila mtu bwana ana nafasi yake. Si umeelewa?
Mm. Mhm.
Kama sasa hivi sisi tuna kama miezi mitatu tuko kimya, yani hatuko ile, hatuko si umeelewa eh?
Mm.
Hatuko kwenye tasnia ile nginja nginja. Tuko kimya.
Mhm.
Unaona kama hivyo watu wanajitoa, si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa I think pia kuna namna pia ushindani unaweza kuwa uko mdogo, si umeelewa eh?
Mhm.
Lakini kwa upande wangu mimi naona Rich anafanya vizuri, siwezi kusema anafanya vibaya au siwezi kusema eti deserve kuchukua tuzo aliyochukua.
Mhm.
Ana deserve.
Na kuna tetesi zinasema kwamba anaingia hapo Usafini.
Sasa kwa hilo sijafahamu kwa sababu anaye ajiri watu sio mimi, kuna viongozi, kuna HR, na it depends na namna ambavyo wao wanaona kwamba labda pengine sasa hivi tunamhitaji mtu wa aina hii, tunamhitaji nani, tunamhitaji nani.
Wasafi Media. Mhm. Mhm.
Sasa sijajua kama ni taarifa za kweli. Of course na mimi naona tu kwenye online media fulani fulani.
Kwenye mitandao.
Sijui wao wamesikia wapi, sijui wamepata wapi hizo taarifa, lakini mimi kwa upande wangu sijajua.
Mhm.
Labda ipo, labda ipo, na kama ipo tunamkaribisha.
Okay. Akaribie kwa mikono miwili kabisa.
Tunamkaribisha kwa mikono miwili kabisa. Tuko pale.
Na mko tayari kufanya naye kazi kwa pamoja.
Yes, yes.
Okay.
Tuko pale watu wengi sana. Kwa nini tusifanye naye kazi? Kwa hiyo tunamkaribisha kama iko hivyo, tunamkaribisha kwa mikono miwili.
Ha. Mbali na kuwa presenter na mtangazaji wa vipindi vya radio and TV, sasa hivi tumekuona umehamia kwenye upande wa kuhype, kwenye ma club. Hiyo idea ya kuingia huko imekujaje?
Vyote sasa hiyo yote ni kwa sababu ya Wasafi. Si umeelewa?
Okay.
Unaanza stage kwenye shows kubwa, matamasha kama Wasafi Festival na matamasha mengine. Then sasa unakuja kwenye club. Si umeelewa? Na hizo ni sehemu mbili tofauti. Hyping ya club na hyping ya kwenye matamasha kama haya Wasafi Festival ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Yeah, radio.
Si umeelewa?
Mhm. Mhm.
Club ni ngumu kidogo. Kwa sababu kumbuka club unaenda kuwahypia walevi.
Inahitaji energy.
Si umeelewa? Watu wameshalewa, kwa watu wanatakiwa waelewe kile ambacho unakifanya.
Yes.
Kwa hiyo ilianzia huku Wasafi, huku ilianzia Wasafi kwenye matamasha makubwa na nini, ni kitu ambacho nilikuwa napenda.
Mhm. Mm.
Then tukaingia huku club.
Mm. Unafikiri kwa nini Mchaga anashindanishwa sana? Kwa sababu kutoka kwenye upande wa radio kama hapo nimekuambia, kwenye upande wa Rich, and huku napo umeingia kwenye upande wa hype, kuna huyu Traveler Bank.
Nashindanishwa na
Moja kati ya hype.
Yaani mimi nakwambia mimi ni miongoni mwa watu ambao
Mhm.
Sijui, lakini nina bahati ya kuwa na mchango hata kama ni mdogo kwenye baadhi ya career za watu. Nishakuonaga interview ya Traveler Bang, my brother kabisa from another mother. Traveler, nishakuonaga interview yake hapa hapa Bongo5, anajinadi, unajua mimi hakuna Hyper mkali, hakuna Hyper mkali. I was like, ah, sawa.
Okay.
Kwa upande wako kama unaona hivyo, sawa, lakini anajua. Yeye mwenyewe anajua ukweli kwa sababu Traveler Bang, mimi nishakutana naye mara nyingi sana mikoani. Hata ukiangalia kwenye simu yangu hapa, nilikutana naye Kahama. Sio, nishakutana naye Kahama, nishakutana naye Mwanza. Si umeelewa? Ukiangalia kwenye simu yangu hapa, hem, soma nimemsave vipi?
Traveler Gold FM Kahama.
Traveler Gold FM Kahama. Si umeelewa? Traveler mimi nilikutana naye Kahama. Alikuwa ni bado kabisa anajitafuta, yani anajitafuta ile. Bwana mnakuaje? Unajua ile mnaenda mkoani sasa ndo unakuwa na mshikaji wako ambaye labda ndo mnazunguka wote kule, tag anakukubali na nini.
Yeah.
Kwa alikuwa ni mtu wa hivyo, yani kwamba nilikutana naye Kahama.
Okay.
Na mara ya kwanza kabisa Traveler mimi aliniomba nafasi ya kuhype. Sawa? Ilikuwa pale Magic 101, ilikuwa ni pre-party. Nakumbuka tulienda kwenye show ya Wasafi Festival, ilikuwa ni pre-party. Kabla ya kupanda mimi akaniomba nafasi ya kuhype. Kwa hiyo mimi nilimpa nafasi.
Kama brother.
Kama brother, yani kwamba kama brother kwamba unajua wewe bwana naomba nini nafasi ya kuhype. Anakumbuka kama anasema kama nitakuwa nasema uongo hichi kitu atasema bwana brother naomba nafasi na nini, nikampa nafasi pale Magic 101 Kahama. Wakati sikumbuki ilikuwa mwaka gani, nyuma kidogo. Pre-party ya Wasafi Festival. Leo pre-party, kesho ndo show. Nikampa nafasi. Nilivyompa nafasi, kuna mshikaji wangu mmoja, of course ni yeye ndo sasa alikuwa ni stage manager na coordinator wa hizo pre-party na show za Wasafi Festival, anaitwa CB. Alikuja akamshusha. Si umeona? Alimshusha stejini, akaona kama hamna bwana, huyu mbona kama anazingua. Mchaga chukua mic bwana, si umeelewa?
Akaona bado. Okay.
Mchaga chukua mic kidogo anazingua. Kwa mimi nikachukua, of course nikachukua mic nikaendelea na kazi yangu. Lakini nimwambia hamna bwana, huyu ni mshikaji naye anajitafuta, kwa hiyo tusimminyie sana, tusimkazie sana.
Yeah.
Muda wake basi unatosha, wewe endelea sasa hivi session yako. Muda sio mrefu wasanii wanatakiwa waanze kupanda. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye nishakutana naye sana, na mara pili nakumbuka tulikutana Kaski, kitu kama hicho. Yeah, mara pili tulikutana Kaski Mwanza.
So you guys are cool.
Yeah, yani tuko cool kabisa. Kwa hiyo nilivyoona interview yake baada ya kijana kuja town, nilivyoona interview yake nikashangaa, si umeelewa? Nikashangaa nikasema okay, kwa hiyo ndio imekuwa hivi, ndio sasa hivi ushakuwa hivi mkubwa.
Okay. Ameshapata mapembe sasa hivi kijana.
Ndio maneno yako unaosema. Kwa hiyo nikasema anyways ni namna tu ya vijana kuweza kujitafuta, si umeelewa eh? Kuna namna ya kuweza kutafuta tobo kwamba hapa tunatoboa vipi, si unanielewa? Kwa kila mtu anaweza atazungumza cha kwake hivyo na nini, lakini na appreciate kwa sababu anafanya vizuri, anafanya vizuri.
Yes.
Nimemuona na show zake kadhaa hapa za hapa na pale, anafanya vizuri. Sio mbaya, lakini akitaka kujifunza zaidi awe anatembelea Small Planet. Mimi nitakwambia kitu kimoja, Small Planet tuna line up ya mahypers wakali sana.
Okay.
Mimi nakwambia, si umeelewa?
Okay.
Small Planet tuna line up ya mahypers wakali sana sana,
Sana. Kuliko sehemu zote huko.
yani sana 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 sana, watu hawajuagi tu, si unanielewa? Tuna line up ya mahypers wakali sana, watu waje pale ndo wajifunze, ndo wataelewa, si unanielewa?
Wajifunze.
Yeah. Alafu kuna tabia moja sasa hivi nimeiona pia ya hypers. Hypers wengi wanaamini ili mimi niwe hyper international nishike lines za nyimbo za mapiano, nikishika lines za nyimbo za mapiano kadhaa sijui nini, basi mimi ndo hyper, mimi ndo hyper international.
Ndo nitafika huko, naonekana sasa huyu wa mbele.
Nimeiona pia hiyo sasa hivi. Sasa kushika line za mapiano sio mbaya, lakini kushika nyimbo za mapiano haikufanya tu ndio uwe hyper international.
So ukitaka uongo.
Sijui unanielewa eh? Kushika lines za mapiano haikufanyi kuwa hyper international, kwa sababu amapiano is a kind of music ambayo inakuja Na itapita.
Alafu inapita.
Si umeelewa? Itakuja mziki mwingine, huwezi jua labda mziki gani tena utarudi. Labda pengine Kwaito ndo zitarudi tena, zitakuwa kwenye peak.
Yeah.
Si umeshanielewa? Kwa hiyo kushika eti lines za mziki wa aina fulani, it doesn't mean kwamba wewe ndo Hyper International.
Ndo Hyper International.
Maana wapo hao sasa hivi bwana mimi yani ikiwa nimeshashika lines za mapiano, nazipiga lines za mapiano, basi mimi ni Hyper International. Ah, mimi international bwana.
Hapo sasa unaonekana wewe ndo mnoma kabisa.
Wewe ndo mnoma kabisa.
So kwa upande wa hyping unapofanya ile, especially watu wanapendezwa na zipi hasa? Piano ama Afrobeat?
Vitu tofauti tofauti. Narudia tena, ni ngumu sana ujue kumfurahisha mlevi aliyeelewa. Yaani ni vitu tofauti tofauti. Ndio maana mimi naambiaga watu waje Small Planet. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza.
Okay.
Yaani ni vitu vya tofauti tofauti. Kuna tu vitu tu trend, maneno haya ambayo pia sometimes yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unaweza kwa mfano recently kuna kale ka nani kali trend kale naenda naenda.
Yeah.
Sasa ukienda club, si umeelewa? Wakati kale kadude kana trend, ukienda club, yaani kabla hata hujafanya chochote, hujaongea chochote, ukapiga tu kale naenda, yaani unashangaa crowd inaitikia vibaya mno.
Naenda.
Si ushanielewa? Na sijapiga hata nani ya mapiano, line up ya mapiano, lakini wala sijaongea, lakini kinaenda.
Yeah. Yeah. Wala hujaongea.
Si umeshanielewa? Ukipiga tu ukienda club tu ukapiga hapo na ganda, yani unaona kabisa crowd nayo inaitikia. Kwa kuna tu vitu fulani hivi vidogo vidogo ambavyo sometimes vina trend ama sometimes wewe mwenyewe unaweza ukavicreate. Si umeelewa?
Okay.
Ukavitengeneza alafu vikawa kitu kikubwa sana, watu wakavipenda wakaitikia.
Okay.
Kwa kuna vitu vingi vingi, plus pia hata hizo lines za mapiano, si umeelewa? Sasa hivi ukipiga tu ukienda club labda saa 8 8 ile saa 9, mida ya mapiano tulishachanganya, ukipiga tu hapo ulat watu wanaitikia kwa tata, si unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi tu, yani kuna vitu vingi tofauti tofauti vya kibunifu ambavyo unaweza ukavifanya watu wakavipenda club.
So tunamuona wapi Mchaga hasa kwa miaka 5 ijayo, especially kwenye upande wa huku kwenye kuhype? Kwa sentence 5 tu, tunamalizia podcast yetu.
Mbali sana, mbali sana, kwa sababu mipango ni mingi. Of course siwezi kuisema nimeplan nini kwa sasa, siwezi kusema, lakini mipango ni mingi na ni vitu ni vingi ambavyo nafikiria kuvifanya. Yes, vitu ni vingi, siwezi kusema nitafanya nini na nini na nini, lakini mipango ni mingi sana ambayo nafikiria kufanya kwa ajili ya kuzidi kufika mbali zaidi ya.
Kuna presenter mmoja wa Kenya nimeona hapa juzi kati ameachana masuala ya radio na ameamua kufuata zake ndoto zake za vlog za kutravel kwenda sehemu zozote. So Mchaga kuna siku ataachana masuala ya media akahamia huku kwenye masuala ya club kuhype, akaamua kufanya manga zingine kabisa.
Sina hakika kwa sababu media ndio imenifanya niweze kupata hiki ambacho nimekipata. Yani media imekuwa ni, yani media imemzaa Hyper. Yani presenter amemzaa Hyper. Si umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba naacha, umri bado unaruhusu. Na ni kazi ambayo ina sehemu tofauti tofauti, kwa sababu hatuwezi kuwa watangazaji wa entertainment miaka yote. Umri utakuja, utaenda, utazeeka na vitu vingine kama hivyo. Na ukishazeeka sasa huwezi kuwa tu pale wewe tu unatangaza tu kwenye entertainment, unakomalia entertainment wakati umri pia umeenda. Kwa hiyo nitakuja kusogea kwenye vipindi vingine vingine vingine, lakini kuacha kusema eti naacha utangazaji kwa sasa hivi ni kitu ambacho sijafikiria.
Ni ngumu. Mara ya kwanza kupata pesa ndefu sana kwa upande wa Mchaga ilikuwa ni shilingi ngapi?
Kwenye nini? Kwenye utangazaji?
Yes.
Yaani kwenye utangazaji kusema ni, yani deals ya
Yani yes, kwenye deals hizi za media.
kwenye deals za media, of course nimepata hela nyingi sana, nyingi sana. Siwezi kusema probably ni kiasi gani, lakini nimepata hela nyingi sana.
Okay.
Media imenifanya niweze kupata deals tofauti tofauti. Mimi nishafanya kazi na makampuni tofauti tofauti, si umeelewa eh? Yaani hivyo nimeshapata hela nyingi sana. Yaani kiasi kwamba unafanya kitu una hela ya kwangu, ndio ya kwako.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi nje ya utangazaji natengeneza hela.
Okay.
Yani nisiwe mnafiki. Nje ya utangazaji kwenye mitikasi yangu mingine ambayo source yake ni kwa sababu ya Mchaga OG, ni kwa sababu ya Wasafi Media.
And
Si umeshanielewa?
okay.
Unapata hela nyingi sana.
Kuachana na media unafanya hyping, na nimeona hapa juzi kati umeingia kwenye masuala ya kuigiza. Chap chap.
Yes.
Ilikuwaje?
Hiyo bwana director Cheriani alisema, kijana, naona una uwezo na una kitu ambacho unaweza ukafanya.
Na mimi kuigiza nishafanya before, yani wakati huo pia, kama nilivyokuambia mimi nimelelewa katika makuzi ya kidini pia. Tulikuwa tuna yale mashindano ya umoja wa vijana ya maigizo, umoja wa vijana, tulikuwa tunashindana, tunaenda labda finali tunaenda kufanyia Tasuba Bagamoyo, huko wapi nini, maigizo ya jukwaani yale.
Yeah.
Yes, nimeshafanya sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni kwangu. Kwa hiyo alinicheki director Cherehani akaniambia, bwana, tuna filamu inaitwa Romantic Rose, tajiri Rushaina.
Yeah.
Producer ni Rushaina, ndo tajiri pia mwekezaji. Anataka kukutanisha Gen Z ambao wanaweza kufanya hichi kitu, wakafanya hiki kitu. Kwa hiyo yes, nilienda nikakutana na watu ambao tayari wana ndo sehemu yao. Wakina Othman JD au sio bwana, Ndaro, TX Dula, si umeelewa, Ana Nyange, watu kama kina Rushaina mwenyewe, sijui, watu wengi sana ambao tayari wako vizuri kwenye tasnia ya uigizaji na wana muda mrefu na wana experience zaidi.
Yeah. Okay. Na ile picha ya Kamshange unaona pale umeipin kwenye page yake.
Kamshange, yeah. Na Kamshange pia,
Maana wameandika pale MK 2026, eh?
mamtu wangu 2026, yeah.
Ni moja kati ya scene ambayo ipo mule kwenye romantic.
Ile ipo ile ni scene ambayo ipo kwenye ile filamu. Ni scene ambayo mimi na yeye tunaoana, ni watu fulani hivi ambao tunapendana sana.
Okay.
Sio, unaelewa? Kwa ni scene ambayo watu tunaoana. Of course ilizua maswali mengi sana. Naona watu walinianza kuniuliza uliza na maswali na nini.
Kuwaje?
Dogo kaoa, hadi babangu mdogo alinitumia message WhatsApp. Kaka, mwanangu umeoa? Mbona hujatuambia? Unajua zile? Nikamwambia hamna baba mdogo, hiyo ni filamu tu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yes, yeah, Romantic Rose inaitwa.
Okay.
Yeah.
So tutegemee kumuona Mchaga kama mtu wa namna gani hasa mule ndani ya Romantic Rose?
Kijana mwenye upendo, kijana ambaye anajua mapenzi, lover boy, kijana ambaye anajua kupetipeti na nini na vitu kama hivyo hapo.
Lover boy.
Kwa hiyo yeah, kijana mwaminifu, lover boy ambaye nimefikia mpaka hatua nikaoa.
Okay. Na haijakupa ugumu hasa kwenye upande wa kuigiza huko?
Ilikuwa ina ugumu sana kwa sababu ile ilibidi kwanza visa zitoke pande zote mbili.
Okay.
Nikisema visa sijui kama unanielewa, ilibidi visa zitoke pande zote mbili. Kwamba Kamshange apate visa kwa mtu wake na mimi nipate
Na wewe uko kwa sababu
na mimi nipate visa kwa mtu wangu at that time, lakini sasa hivi niko single. Unaona, na yeye apate visa, na yeye apate, of course yeah, iko hivyo, na yeye apate visa kwa mtu wake.
Mchaga.
Kwa hiyo ilikuwa ina ugumu.
Okay.
Ilikuwa ina ugumu sana. Baada ya hapo pia kwenye promotion hapa sasa kuweza kuposti zile picha ilibidi pia naye aombe ruhusa na nini. Akamwambia, ndugu yangu, mimi huku kwangu na hatari huku. Unajua ba mtu wangu mimi ana mashine. Atakuja kukuua. Nikamwambia, ongea naye vizuri tu, muelekeze kwamba hii ni kazi tu na namna kingine ambacho kinaendelea.
Na kwa upande wako haikuwa kazi kihivyo kumshawishi?
Basi haikuwa kazi sasa. Sasa imenikutia niko single.
Na Bwana Mchaga, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe. Nimeweza kufahamu vitu ambavyo kwa upande mwingine nilikuwa sivifahamu, and mtazamaji ambaye alikuwa anatazama na tumaini ameweza kukipata kile ambacho alikuwa akielewi, hasa kwa upande wa Mchaga ni nani, anafanya nini, ana tabia gani, kwa sababu tumekuwa tuna mitazamo tofauti juu ya karakta zake kwenye social media.
Nashukuru sana. Kabisa.
Anything kwa watu wako ambao wanakufuatilia Mchaga OG?
Sisi tupo, tutaendelea kuwepo na vitu vizuri vinakuja guys, so get ready.
Okay.
Nipo kimya kidogo. Kuna vitu tu vyangu binafsi naviweka sawa, lakini soon inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutarudi tena kwa ukubwa sana.
Okay.
Sasa hapo ndo tutaelewana. Mimi binafsi yani nitarudi sasa, hapo ndo tutaelewana.
He's single by the way. Wewe binafsi.
Yes, mimi binafsi.
Sio tena.
Wewe nielewe, mimi binafsi.
Okay.
Mimi binafsi.
Sawa, amewambia hapo yuko single, so akipitisha mistari yake msimchukulie kwa namna vipi. Bwana, shukrani sana kwa wale ambao walikuwa wanatutazama, na hii ilikuwa ni The Journey ya Bongo5 Network, na usikose kuendelea kufuatilia kila Jumamosi. Kila Jumamosi tuna episode mpya ya watu ambao unawafuatilia, unatamani kuweza kujua historia zao, lakini pia changamoto ambazo wanazipitia. Mimi naitwa Cathed na nilikuwa na Mchaga OG. Till next time, bye bye for now.